Naam, katika zile pitapita za kwangu, penda msikilizaji na mtazamaji pia pale, nipate kujuza nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na leo basi unajua mambo ya kustajabisha tu katika zile pitapita za kwangu, ambapo nilifika katika eneo moja la kule Kiamunyi, yani ni Kiamunyi, eneo la Nakuru kule, ambapo kuna jamaa mmoja wa kutoka hapa alikosa raha baada ya mkewe kupandishwa cheo na kuongezewa mshahara kazini. Yaani mke wako akipata cheo na anaongezewa mshahara, kwa nini ukose raha? Si ni pesa ni zenu? Ama ni wale wa pesa zangu ni zangu na zako ni zetu, sijui. Lakini kuna jamaa alidai kuwa mkewe alibadilika na kuwa mjeuri baada ya cheo hicho, na alisema mama watoto aliacha kumheshimu kama awali, na hiyo ilimfanya kuwa na wasiwasi. Najiuliza dada, ukipata pesa kuliko mme wako, does it give you a right kukosa heshima kwa mme wako? Bearing in mind that he's the head of the house. The head of the family, I mean. Haya, Mungu atusaidie tunapopata pesa. Na kuna wanaume ambao wanapata pesa wanapotelea kwa mpango ya kando. Brother anapata pesa anakosa kuheshimu mume wake. Tabia gani hiyo? Yalifanyika wapi? Eneo la kule Nakuru. Tafadhali, nahurumia huyu baba, lakini sasa kama ni wewe huyu mzee ungefanya? Ni kwenye pita pita za kwangu pale. Nikatoka kule nikavuka mpaka moja kwa moja mpaka eneo la kule inaitwa Olbutyo kule Bomet, eneo la Bomet Olbutyo, ambapo inasemekana kwamba mwanadada mmoja wa hapa aliwavunja mbavu wenzake alipoeleza jinsi alimwaga maji ya kupika sima kwa sababu ya jamaa huyo msumbufu ambaye ni rafiki wa mmewe. Yaani duru zasema kwamba mambo ya kustajabisha pale. Duru zasema kwamba jamaa huyo alihamia ploti hiyo mwezi uliopita na urafiki kati yake na mme wa mwanadada huyo ukaanza kukita mizizi. Na kumbe unajua jamaa amekuja pale ni jirani na amejifanya rafiki wa mme wako, kumbe ni yake, si mme wako, ni wewe. Kwa hivyo huyu dada akaangalia akaona huyu jamaa ameanza kuvuka mipaka. Anajua mzee wake akitoka jamaa anakuja. Mama alichukua maji ya moto yale ambayo alikuwa na boil kuunda sima, akamwagia jirani. Huyu mama alifanya vizuri ama? Maana huyu jirani naye alikuwa amezidi, anasema this is too much. Kwa hivyo akaamua kumwagia maji ya ugali. Sasa huyu jamaa mwenye amemwagiwa ataenda aseme kilichotokea ndipo sasa akamwagiwa maji ama atadanganya? Na je, huyu mama alifanya vizuri? Maana ameenda kuambia marafiki zake, ataambia mzee wake kwamba huyu rafiki yako alikuwa anafanya hivi ndio nikamwagia maji, ama maji ya moto eti. Haya, nikimalizia basi katika eneo la Likoni Mombasa, nikavuka mpaka kule pwani. Likoni Mombasa, je kunini? Ambapo basi kusemekana kwamba sinema ya bure ilishuhudiwa katika ploti moja, jamaa akicharazwa na mkewe kwa kumchepukia dadake. Inasemekana kwamba jamaa huyo, yani umeoa una mke na unaanza kuwa na nia na dada ya mke wako. Surely wanaume, si wanaume watosheke na wakuwe waaminifu kwa ndoa zao. Sasa anaamua sister mke wake. Shindwe mfululizo. Shindwe mfululizo. Kwa hivyo basi jamaa kulitokea sasa sinema ya bure. Mke wa huyo jamaa alipoamka amua kumrekebisha dadake kwake. Hey. Sasa wadada wawili wanashughulikiana. Lakini kisa na maana ni mwanaume mwenye amekosa heshima. Haya ndio pita pita za kwangu. Tafadhali waume, tuwe na nidhamu. Na wanadada tujue jinsi ya kukosoa mambo. Tudumishe ndoa zetu. Ndio pita pita za kwangu bana. Nimalizie on that note. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe kwenye channel hii. Tafuta Victor Mandala kwenye YouTube, na tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, utapata pale moja kwa moja subscribe pale. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe hii leo. Chini ya video utapata, ukisha click tu utaona video chini yake kuna neno subscribe, alafu kando yako kuna notification bell, click hizo zote, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Haya ndio hayo. Kwa namba natizama kwenye YouTube, make sure hapa chini ya video kuna neno subscribe, then kando yake hapa kuna notification bell, click hizo na moja kwa moja utakuwa umesha subscribe, na click notification bell ili upate kujuzwa wakati wote tunapo upload. Na inarahisisha mambo kwamba wakati tunapo upload, wakati umeclick notification bell, maana inakupa 3 options. Hiyo notification bell inakupa 3 options, ambapo kwenye options hizo unapata kwamba kuna moja ambayo iko na kanaitwaje? Iko na mabano. Hayo mabano ni kumaanisha kwamba wakati napo upload anything inakuwa alert, ama tukienda live inakuwa alert. Kwa hivyo click na uclick kwa hiyo, alafu itakuwa vema zaidi. Na baada ya click hivyo, in case uambiwe sign in, just sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure ume click subscribe, notification bell, like, then share.
Copy the link, share na itakuwa vema zaidi. Nawapenda sana, hakikisha kwamba umesubscribe, copy the link, share na tuzidi kusemezana zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapofanya hayo yote. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Subscribe, click notification bell, tuzidi kufurahishana. Au sio? Jipe raha mwenyewe.